Aidha, nitumie fursa hii pia kutoa pole kwa wananchi wote kutokana na changamoto walizopitia zikiwemo maradhi, vifo, lakini na majanga mbalimbali ya ajali na uharibifu wa mali ambazo tumeweza kuzipata katika mwaka huu tunaoenda kuuaga. Lakini kwa masikitiko makubwa pia nitoe pole kwa familia za wananchi sita waliopoteza maisha hivi karibuni kwa ajali ya gari iliyopelekea kuungua moto ikitokea Mbinga kuelekea Nyasa. Lakini tumeshuhudia mambo makubwa ndani ya mkoa wetu ya kitaifa kwa uchache wake. Tulishuhudia tamasha la utamaduni, lakini pia tumeshuhudia siku ya ukimwi ikiadhimishwa hapa kitaifa. Lakini pia tumeshuhudia baraza la UWT taifa likiadhimishwa ndani ya mkoa wetu. Lakini pia tumeshuhudia ziara ya mbio za mwenge ndani ya mkoa. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni ziara ya siku 8 iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alipata fursa ya kutembelea karibu wilaya zetu zote.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, mruzuku wa maisha yetu, ambaye ametuwezesha kufika leo 2025. Si kwa uwezo wetu wala uweza wetu, ila ni kwa uweza wake na nguvu zake ndiye ameendelea kuturuzuku maisha yetu, lakini kutupatia uweza wa kupata kufanya kazi. Lakini kikubwa sana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kibali cha Mwenyezi Mungu ameendelea kuipatia nchi maendeleo, na sisi kama ambaye ametupa dhamana na kutuamini katika majukumu ya kumwakilisha ili tuwahudumie wananchi, tutaendelea kumwombea lakini na kufanya kazi kwa bidii. Tumeshuhudia baraka nyingi katika mkoa wetu wa Ruvuma, viongozi wamesema, lakini kikubwa tunaona maendeleo mengi ambayo serikali imetoa kipaumbele katika uwekezaji kwenye sekta ya afya, elimu, miundombinu, lakini tunaona namna gani tunapata ruzuku katika eneo la kilimo na uchumi na uzalishaji katika kuwainua na kuwawezesha wananchi.